Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bis sanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Sasa tumeingia katika aya ya 259 ya Suratul Baqara. Leo Mwenyezi Mungu anapiga mfano mwingine katika kuona maajabu ya kuweza kuhuisha. Akasema Mwenyezi Mungu, au kalladhi marra ala qarya, yani au raaita alladhi, au raaita kalladhi. Alkafu zaida, hii kafu hii iko zaida, yenye kuzidi, lakini katika kuisoma mtu lazima isome, manake au umemuona ambaye marra ala qaryatin, aliyepita kwenye kijiji, kwenye kitongoji. Kijiji chenyewe hiya Baitul Maqdis, ni Baitul Maqdis. Rakiban ala himarin, huyu mwenye kupita kwenye hicho kitongoji cha Baitul Maqdis alikuwa hali ya kuwa mwenye kupanda juu ya punda, alikuwa juu ya kipando. Wa maahu sallatu tinin, alikuwa na kikapu au mkoba wa tini. Tini matunda yale yamo ndani ule mfuko aliochukua yeye. Wa qadahu asirin, na kihero cha juisi, kama gilasi chombo ndani yake mna juisi, imekamuliwa juisi, kwa Kiarabu inaitwa asir, sawa. Wa huwa Uzairun, huyu mtu aliyepita kwenye kitongoji naye ni Uzair huyu. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, kitongoji hichi amekikuta kimeanguka, saqitatun, kimepomoka, ala urushiha sukufiha, juu ya sakafu zake. Kijiji kimebomoka bomoka, hakina ukazi, hakuna watu kufanya ukazi hapo. Lamma kharabaha Bukhtanasar, zama alipokivunja kijiji hicho na kubomoa huyo Bukhtanasar tuliyomtaja jana katika waliotawala ulimwengu, katika makafiri waliotawala ulimwengu mzima, yeye na Namrud katika makafiri, katika Uislamu na Nabii Suleimani na Dhulqarnain. Bukhtanasar huyo alikibomoa kijiji hicho. Qala, akasema yule Uzair, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, kaifa yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi atakihuisha Mwenyezi Mungu hichi kijiji baada ya kufa kwake? Isti'dhaman liqudratihi ta'ala, hali ya kuadhimisha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mtukufu. Maana Kimekufa lakini Mwenyezi Mungu namna gani atakihuisha? Atakihuisha, lakini kimekufa vibaya hicho kijiji. Tayeb. Huyu Bukhtanasar huyu, ili neno anasema maanahu ibnu Bukhta, maana Bukhtu maana yake nini? Maana yake ibnu ni mtoto, wa Nasar ismu lisanami, Nasar ni jina la sanamu, kwa hivyo ni mtoto wa Nasar, ndio Bukhtu Nasar, mtoto wa Nasar. Nasar nani? Ni sanamu. Sumia bidhalika, ameitwa Bukhtanasar lianna ummahu, kwa kuwa mama yake, lamma waladatuhu wada'athu indahu, zama alipomzaa alikwenda kumweka kwenye huyu sanamu anaitwa Nasar. Falamma wajaduhu qalu Bukhtanasar, walipomuona wakamwita Bukhtanasar, ay ibnu sanami, mtoto wa sanamu. Wakana kafiran, huyo alikuwa ni kafiri. Malaka li ardhin mashriqan wa maghriba, amemiliki ardhi hii mashariki na magharibi. Wa sababu takharibiha, na sababu yeye kuibomoa hii Baitul Maqdis, anna bani Israila, kwamba hao banu Israili lamma taghau, walipofanya upotofu wao na kupotea, sallata Allahu alaihim bi Bukhtanasar, aliwasaliti juu yao kumpeleka huyu Bukhtanasar. Fatawajjaha ilaihim, akaelekea kwao, fi 600 rayatin, amekwenda na kikosi bendera 600, na maana kila bendera ina kikosi nyuma. Falamma malakahum, alipowamiliki, qasamahum thalathata aqsamin, akawagawa vifungu vitatu, mafungu matatu. Qismun qatalahu, yashamiliki kigawanyo kimoja akawaua. Wa qismun qarrahu bisham, kigawanyo cha pili akawapeleka Sham, wakae ukazi wao kule. Wa qismun istaraqahu, kigawanyo cha tatu aliwazuia akafanya watumwa. Wa kana dhalika 100,000, na hao waliofanya watumwa walikuwa ni 100,000. Faqasamahu baina almuluki alladhina kanu ma'ahu, akawagawa hao 100,000 kwa wafalme walikuwa wako pamoja na yeye. Fa asaba kullu wahidin arba'atan, kila mmoja katika wafalme akapata watumwa wanne. Wafalme inaonyesha walikuwa wengi. Wangapi? Walikuwa 25. 25 ukipiga kwa 4, 25,000 wafalme, 25,000. Fa asaba kullu wahidin arba'atan, kila mfalme akapata watumwa wanne. Fakanu 520,000 malak malikin, walikuwa ni wafalme 25,000, 25,000, 25,000. Wakana min jumlati man usira, na ilikuwa katika jumla ya wale ambao waliotekwa, Uzairun, alikuwepo Uzairu. Wafuka min al-asri, yeye akaachwa huru katika wale mateka, yeye akaachwa huru. Falamma marra alaiha, alipopita kwenye ile Baitul Maqdis, wa hiya bihadhihi alhala, akaikuta katika hali kama hii, ma qala ma dhukira, akataja yale yaliyotajwa kwamba anna yuhyi Allahu ba'da mautiha, fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100, akamfisha miaka 100. Fanzur, naam, thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, kam labithta, umekaa muda gani? Qala labithtu yawman au ba'dha yawm, nimekaa siku moja, bali nimekaa baadhi ya siku, wala siku haikutimia kamwe. Qala bal labithta mi'ata amin, Mwenyezi Mungu anambia bali umeishi wewe miaka 100. Fanzur ila ta'amika, angalia chakula chako, wa sharabika, na kinywaji chako, Hakijageuka. Wanzur ila himarika, angalie punda wako. Faamatahu Allah, basi Mwenyezi Mungu akamfisha. Wa albathahu, na akamkalisha muda akakaa mi'ata ami, miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha Mwenyezi Mungu akamfufua. Ahyahu, akamfufua. Liyuriyahu kaifiyata dhalika, ili amuonyeshe namna gani. Yeye sikauliza kile kitongoji vipi kitahuishwa, basi kamfisha yeye, kamweka muda miaka 100, kisha akamfufua ili amuonyeshe namna gani Mwenyezi Mungu anapohuisha. Qala ta'ala lahu, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema kumwambia huyu mzee, kam labista, umekaa muda gani? Makasta huna, umekaa muda gani hapa? Qala labithtu yawman au ba'da yawm, amesema ule Uzairi, nimekaa siku moja, bali nimekaa baadhi ya siku, hata siku haikutimia. Li'annahu, kwa kuwa yeye nama awwala nahari, alilala mwanzo mwa mchana, mapema mwa mchana. Faqubidha, akachukuliwa roho yake. Wa uhyiya inda alghurubi, akahuishwa wakati wa jua tena linakwenda kuzama. Fadhanna annahu yawma an-nawm, fadhanna annahu yawmun nawmi, yakadhani ni siku ile alolala. Imekuwa kama mfano wa Ashabul Kahf, walipoulizana walianza walileta majawabu kama wala siku moja tu au baada ya siku. Na huyu basi imemjia ndo hayo hayo, na waliokuwa kaburini pia tukija tukafufuliwa, hata wale waliotangulia mwanzo kuzikwa ardhini, anasema tumekaa siku moja tu au kipande cha siku. Baada ya kusha kuona kishindo sasa cha kiyama kimesimama, na kweli hichi kiyama sasa, kila mmoja tuona duniani hakukaa kabisa. Kuna waliotangulia walioishi miaka sijui elfu mia ngapi sijui, kama utavyosikia wengine hapo watu wameishi. Sisi tena muda wetu sisi ni mdogo mdogo tu. Ukifika 50 shukuru Mungu, ukifika 60 shukuru Mungu, ukifika 70 shukuru Mungu, lakini sio kufika huko sisi. Basi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Qala bal labithta mi'ata amin, Mwenyezi Mungu amwambia wachila mbali, bali umekaa wewe miaka 100. Sasa anaanza kumjulisha umekaa miaka 100, lakini angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu. Fandhuri ila taamika, angalia chakula chako, nayo ni ile tini aliyotenda kwenye kikapu chake mfuko wake. Washarabika, na kinywaji chako, alasiri, ile juisi aliyokuwa nayo. Lam yatasanna, hakijageuka. Bitaghayyurin, lam yataghayyar, manake maatuli zamani, pamoja na zama zimekuwa ndefu. Kwa nini visiwe vimeharibika? Yote kuonesha ni muujiza wake Mwenyezi Mungu. Kama la ashabul kahf wakawa wanazunguliwa, nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali, ni binadamu wale kawafisha na geuza huku kuliani na kushotoni, na hawakuoza. Basi na hivi vyakula pia, ile juisi yake, zile tini zile matunda yale yana faida kubwa. Mwenyezi Mungu hapa sema tini wa zaituni, tini zile zinakuja unazipata mbichi, ziko nyingine kavu ndani ya boksi, zile ni chakula chenye faida kubwa, iko sana pande za huko Mashariki ya Kati. Basi akamwambia angalia, hakijageuka maatuli zamani, pamoja kwamba zama zilikuwa ndefu miaka 100, inakuwaje juisi? Juisi sasa hivi asubuhi mpaka jioni ishachacha joto hili. Sasa miaka 100 imepita, iko vile vile juisi fresh kabisa, na ile tini iko vile vile haijaoza, bali ilikuwa isikuwepo sasa pale ile juisi imeshakauka, pasiwe kuna alama ya juisi na zile, lakini yote kuonesha muujiza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhau, na hii ilikuwa katika hili neno la lam yatasanna, hii qila aslun min sanatu, wamesema hii asli yake inatokana na sanatu. Wa qila bisakti, wengine sema hii kwa maana ya kinyamazo, min sanaitu, kutokana na sanaitu. Wa fi qira'ati bihadfiha, kuna qiraa kingine kinasoma hii haitamki kabisa, inaondoshwa qiraa katika qiraa 7. Wanzur ila himarika, anaendelea Mwenyezi Mungu kumwambia huyu Husaini, angalia punda wako, kaifa huwa, yukoje? Faraahu maitan, kamwona punda wake yule amekufa maiti. Wa idhamuhu, zama nitakumwonyesha pande zote mbili. Wa idhamuhu bidhun, mifupa yake myeupe, amla bidhun, myeupe, taluhu, inameremeta ile mifupa yake, haina Ishara kabisa ya nyama, mfupa safi kabisa, miaka 100, wala hakuzikwa, juu tu pale. Kwa hivyo wamekuja kama ndege, wanyama wamekula kula, wamesafisha, wakuja wadudu wamesafisha, kwa hivyo mfupa umekuwa mali safi kabisa. Anasema fa'anna dhalika lita'lama, tumefanya hivyo sisi wewe upate kujua. Si umeuliza vipi Mwenyezi Mungu anahuisha, upate kujua. Walinajalaka ayatan, na tunakujalia wewe na kwa ajili ya kukufanya wewe, maana kwamba ni aya, alama, ni muujiza, ala albathi, kwa mjua kufufua. Kwa Mwenyezi Mungu yeye ni kadiri, umemweza juu ya kufufua. Hakuna kitu ambacho kibaya kama watu kukanusha kufufuliwa. Na Mwenyezi Mungu kataja mifano mingi ndani ya Qur'ani. Kaanza na wasamai wat-tariq, bismillahir rahmanir rahim, wasamai wat-tariq wama adraka mat-tariq, an-najmu thaqib, in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz, falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ib, innahu ala raj'ihi laqadir. Kama kuna mtu anaona hawezi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza. Anaeleza namna gani alivyomuumba huyu mwanadamu, kisha vipi ashindwa kumrudisha. Wadaraba lana mathalan, ndani ya Yasin amesema nini? Wadaraba lana mathalan
ونسي خلقه.
na wanasakha alqawl wa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra.
ونسي خلقه.
Tazama ajabu Mwenyezi Mungu, atahuisha ni yule alioanzisha mara kwanza. Kilikuwa kipo hichi kitu kimetoweka, yeye ndio alikileta, vipi ashindwe kukirudisha? Kwa hivyo wale wanaopinga, wanaokanusha kufufuliwa wamemkufuru Mwenyezi Mungu vikubwa sana. Sawa sana pia wanamshirikisha. Inaweza kuwa hawakubali kabisa kama kuna Mungu, kuna wengine hao mapaka nasema hawakubali kama kuna Mungu. Pia katika itikadi yao akifa ndo amekufa tu, hakuna kufufuliwa. Hawa pia wana jarima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mifano iko wazi kabisa. Kila mifano iko wazi kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Wanasema likulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Kila kitu kina alama kinajulisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kila kitu. Wewe tu akili yako kufahamu. Huu ukuta unajulisha kama Mungu yupo, ukuta unajulisha kama Mungu yupo. Wewe na akili yako angalia ukuta ulikuwaje mpaka kwa ukuta. Rudi tazame vilivyotumika ndani ukuta vimetoka kwa nani? Nani kavileta hivi vilivyo kwenye ukuta? Kaleta binadamu, kaleta binadamu. Utarudi utakuta vimetoka chokaa. Chokaa imetoka nini? Mawe. Mawe yametoka wapi? Ardhini. Udongo, udongo ardhini. Wewe utarudi kimoja baada ya kimoja. Binadamu kapanga tu basi. Vitu vyote ni sisi na vitu vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anatokea mtu anamkanusha Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anaonesha yeye kwamba ni mweza. Walinajalaka ayatan ala albathi, na kwa ajili ya kukujalia wewe, kukufanya wewe kwamba ndio aya, muujiza, alama ala albathi, juu ya kufufua, linnasi, kuonyesha watu. Wanzur ila alidhami, angalia punda, angalia ila alidhami, angalia mifupa ile, min himarika, katika punda wako ile, angalia mifupa katika punda wako. Kaifa nunshiruha, namna gani nuhyiha, tunavyohuisha. Angalia ile mifupa, umeona ile mifupa ile safi nyeupe, inang'ara, inameremeta. Ndio sisi tunairudisha kuivisha nyama ile. Anamwambia nani Uzee, Mwenyezi Mungu anamwambia Uzee, wanzur ila al-idhami, angalia mifupa, min himarika, inatokana na punda wako. Kaifa nunshiruha, vipi tunaifufua. Nuhyiha bidhammi nuni, kwa nuni yenye dhamma, wa kuria bifathiha, pia unasema nanshuruha. Qiraa ile iliyokuwa mnaiona kwenye misafu, labda unaona nasoma sivyo, itakuja mbele kiraa cha pili ambacho kipo kwenye misafu ya huko imeandikwa nunshizuha, au sio? Kaifa nunshizuha. Amesema mundani ata aliposema qulu anna yuhyi hadhi Allahu baada mautiha, vipi Mwenyezi Mungu anahuisha hii baada ya kufa kwake kijiji kama hiki? Anasema yuhtamalu au yahtamilu, inapelekea ana murada fi dunia, katika dunia, ndio akauliza hivyo, au yawm alqiyama, au siku ya kiyama. Walaysa dhalika shakkan, lakini kwa kwamba ni shaka, wastighraba, na kulifanya jambo hili kwamba ni geni jipya, Bifi'lillahi, kwa kufanya Mwenyezi Mungu. Bal dhalika sualu, bali ilikuwa ni suali hilo, an taalluq qudratillahi, kutokana linalofungamana na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kaannahu qala, kama kwamba huyu Uzairi kasema hivi, hal taallaqat qudratullahi biihyaiha fayuhyiha au biadamihi fayubqiha ala ma hiya alayhi. Kama akasema hivi kwamba hivi imefungamana uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kuhuisha hiki kijiji akakihuisha, au kukosekana kuhuisha kwake Mwenyezi Mungu, fayubqiha, akakibakisha kile kitongoji vile vile, ala ma hiya alayhi, juu ya hali iliyokuwa nayo ile kitongoji. Qauluhu kaifa wa qila bimaana mata. Hii kaifa hapa wengine wanasema imekuja kwa maana mata, lini manake atahuisha Mwenyezi Mungu. Alafu wasema qauluhu istidhaman liqudrati, manake ay annahu la yaqdiru ala dhalika illa sahibul qudrati alazima, hakuna anaweza kuhuisha kitongoji hichi baada ya kufa hivi kina watu hivi isipokuwa ni mwenye uwezo mkubwa kabisa, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kwa sababu dhalika, na sababu ya kufanywa huyu Uzairi na kuwekwa muda wote huo, anasema annahu lamma dakhala Bait al-Muqaddas au Bait al-Maqdis, zama alipoingia kwa Bait al-Maqdis, warabata himarahu, akamfunga punda wake, falam yara ahadan biha, hakuona mtu yote ndani ya ule mji wa Bait al-Maqdis, kaingia peke yake. Kwa zamani mashujaa, kaingia kwenye mji peke yako, hakuna mtu yote, lazima tufanye hofu hapa, kwa sababu kuna mashetani tu hapa, mji hakuna mtu, hakuna mnyama, hakuna chochote. Akapiga kambi mwenyewe, akafunga mnyama wake, akatulia. Warabata himara, akamfunga punda wake, falam yara ahadan biha, hakuona yoyote hapo. Thumma raa asharaha, kisha akaiona miti ya pale Bait al-Maqdis, qad athmarat, imetoa matunda. Fa akala minha, kala katika matunda yake, wanama, kapatwa na usingizi halal. Fa amatahu Allahu fi manamihi, Mwenyezi Mungu akamfisha kwenye usingizi wake. Yeye amelala pale, Mwenyezi Mungu akachukua roho yake. Falamma madha min mautihi 70 sanatan, ilipopita katika tokea kufa kwake ikapita miaka 70, wajaha Allahu malikan min muluki Faris, Mwenyezi Mungu alimpeleka mfalme miongoni mwa wafalme wa Faris ila Baitul Maqdis, kwenda kule Baitul Maqdis, liyuamirahu, akaiamirisha ile Baitul Maqdis. Faamarahu, akaiamirisha. Waradda man baqiya, akawarudisha katika wale waliobakia min Bani Israila, katika mabani Israila akawarudisha pale ilehi pale Baitul Maqdis. Falamma tammat almi'atu ahyahu Allah, ilipotimia miaka 100 Mwenyezi Mungu akamhuisha, akamfufua huyu Uzairi. Tayeb, asema hapa wakuria bifathiha min anshara wa nashara lughatani. Hii inatokana na anshara na nashara. Ukisema anshara yunshiru, ndio kama tulivyosema mwanzo yunshiruha, ndio tukasema kaifa nunshiruha. Na ukisema nashara yanshuru, kaifa nanshuruha. Lughatani, lugha mbili, inasoma hivi vile katika qiraa. Wa fi qira'atin, na katika qiraa nyingine, wa fi qira'atin, na katika qiraa nyingine bidhammiha, kwa dhamma, wazai na ze, kaifa nunshizuha, nuni iko mwanzo mwanzo na ina dhamma, kisha kuna ze badala ya re, kama tulivyopita mwanzo, yani nuharrikuha wa narfahuha. Ukisema kaifa nunshizuha, vipi tunavyokitikisa na vipi tunavyokihuisha. Nani huyo mnyama huyu? Thumma naksuha lahman, kisha tunavomvisha nyama. Thumma naksuha lahman, kisha tunamvisha. Angalia namna gani tunavyoisha. Thumma naksuha lahman, kisha tunamvisha nyama. Fanzur, fanadhara ilaiha, yeye akanaangalia, anamwangalia yule punda nani anaofanywa ayana hivi, si siri, anaangalia sasa, sikaulize namna gani namna kuhuisha, anamuonyesha. Fanadhara ilaiha, akamwangalia ule punda ule, wakad tarakabat turukibat, amepandamanishwa nyama ile, wakusiyat, Au amepandamanishwa virago vyake, wakusiyati, na amevishwa ile kwanza tarakabat, viungo vile, rukibat, amepandamanishwa viungo vyake, wakusiyati, na kuvishwa lahma, ni nyama, wanufikha fihi ruhu, na akapuliziwa roho, wanahaka, na akatoa sauti ile punda kama anavyolia punda, akatoa sauti zake zile, inna ankara alaswati la sautu alhamir, akatoa sauti yake ile mbaya ile ya kufanya akilia tu wewe mwambie useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, akatoa sauti yake huyo punda. Falamma tabayyana lahu dhalika bilmushahada, zama ilipokuwa imedhihiri kwake yule Uzairi kwa kushuhudia, akaona sasa macho hivi, sio siri kwamba labda ageuka kisha geuka huko kisha kaona tayari, angalia uone sasa, sio habari kwamba labda amezunguka alafu geuka huko kuta kitu tayari, angalia namna gani tunavyoisha. Sasa mambo kama haya natakiwa binadamu yote haya kama hizi akizipita akae kitako azisikilize, azipeleleze. Nani anaweza kufanya mambo haya? Ndio atamjua Mwenyezi Mungu ni nani. Hizi zote ni aya nzito nzito hizi za kuonesha utendakazi wake mkubwa Mwenyezi Mungu wa kuhuisha. Hili ndio jambo linalosumbua watu hili. Tutafufuliwa sisi, tutafufuliwa bwana. Kuna watu wana habari, ndio wengine akaamua kujitia moto kabisa, watoweke wasipatikane na Mungu. Jivu lao litarudishwa, aoneshwe jivu lako ile hapo lilikuwa moto, kwamba wewe hutaki urudi kwangu, utarudi kwangu na jivu lako ili hapo, na sasa nakuhuisha. Atasema nini binadamu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Falamma tabayyana lahu dhalika bilmushahada, dhama ilipodhihiri ilipobainika kwake Uzairi kwa hilo kwa kushuhudia, qala, akasema a'lamu, najua ilma mushahadatin, ilmu ya mushahada kushuhudia, sa anna Allah ala kulli shay'in qadir, ilmu ya kutolea ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Kaona namna gani anavyohuisha mnyama punda wake kafa, kaonyeshwa mwanzo, mtazame punda wako, tumekuonyesha wewe hali yako, tukakuuliza umekaa muda gani, tukakuonyesha chakula chako, kinywaji chako, ukavikuta kama vilivyo ulivyokuwa navyo mwanzo, lakini tukakuonyesha punda wako, alafu tukamuisha, ukajua ukweli punda wangu. Na akasema a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, najua ilmu ya mushahada ya kushuhudia kwamba hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Wa fi qira'ati, na katika qiraa i'lam, jua, badala ya a'lamu, i'lam, jua, amrun min Allahi lahu, kwamba amri inayotokana na Mwenyezi Mungu, jambo linalotokana na Mwenyezi Mungu, lahu, huwa ni lake yeye, hakuna mwingine kuingia kati. Naam. Ruya amepokewa anna al-Uzaira, huyu Uzairi Mayahudi ndio mwisho wamemtukuza kama tutakavyosikia huko. Ruya amepokewa anna al-Uzaira lamma uhiya, alipohuishwa, wa ra'suhu wa lihiyatuhu idhaka saudawani, kichwa chake yani nywele zake za kichwani na ndevu zake zilikuwa nyeusi. Wa huwa ibnu 40 sana, yeye alikuwa na miaka 40. Naam. Rakiba himarahu, akapanda punda wake. Wa ata mahallatahu, akaenda pahala pake alipotoka kule pale pahala pake. Fa ankarahu nas, watu wakawa hawakumtambua. Wa ankarahu an-nasa, na yeye pia watu wakawa hajajua watu gani hao. Wal manazila, na sehemu zile hajazijua. Fantalaka, akaondoka ala wahmin minhu, yupo katika wahm, manake hajui anakwenda wapi manake. Hata manake wahmi yuko katika udhaifu manake, hata ata manzila, mpaka kaendea ile manzili yake pahala pake. Fa idha huwa biajuzin amya, pinda mkute kikongwe kipofu, mqaidatu, mwenye kukaa. Kad adrakat zamana Uzair, kikongwe huyu kawahi zama za Uzair. Faqala, akasema Uzair huyu, ya hadhihi, ewe kikongwe, hadha manzilu Uzair, je, hii ndiyo manzili ya Uzair, nyumba yake hii? Qalat naam, kikongwe asema ndiyo. Wa aina Uzair? Yalafu akauliza yuko wapi Uzair? Qad faqadnahu mundu kadha wa kadha, tumemkosa huyu muda kadha kadha, kataja.
Fabakat bukaan shadida, akalia yule kikongwe yule bibi yule kilio kikali. Qala fa inni Uzair, Uzair akamjibu akamwambia mimi hapa Uzair. Qala subhanallah wa anna yakunu dhalika, sema subhanallah, utakatifu wa mali wa Mwenyezi Mungu, vipi inakuwa hilo? Miaka mingi wewe hupo. Qala qad amatani Allahu mi'ata amin, hakika amenifisha mimi Mwenyezi Mungu miaka 100. Thumma ba'athani, kisha akanifufua. Qalat, akasema kile kibibi kikongwe kile, inna Uzairan kana rajulan mujabu da'wa, huyu Uzair alikuwa ni mtu mmoja mwenye kujibiwa dua lake, akiomba Mungu amkatalia na mpokelea. Fad'u Allah li yaruddu alayya basari, basi niombee dua ikiwa wewe ni Uzairi, niombee dua Mwenyezi Mungu ayarudishe macho yangu nione mimi, hata araka, mpaka nikuone wewe, huyu ndiye Uzairi. Fadaa rabbahu, Uzairi akamwomba Mola wake. Wamasaha baina ainaihi, akapangusa macho yake yale. Fasahita, macho akawa sahihi mazima. Fa akhadha biyadiha, Uzairi akachukua mkono ule bibi. Faqala laha, akasema kumwambia kile kibibi, kumi, simama, biidhnillahi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Faqama, akasimama, sahihatan, alikuwa ni mzima. Kaannama nashitat min iqal, kama kwamba kafunguliwa kutoka katika pingu. Fanadharat ilayhi, akamwangalia Uzair, yule bibi kile akamwangalia Uzair. Faqalat, akasema ashhadu annaka Uzair, nashuhudia kwamba wewe ni Uzair, hakika wewe ni Uzair. Fantalakat bihi ila mahallati bani Israila, akaondoka naye huyu bibi na huyu Uzairi kwenda kwa sehemu walio hao Bani Israili. Wa hum fi andiyatihim, na wao sijui ile neno li sijalijua hili, wa hum fi andiyatihim. Wa kana fil majalisi ibnu li Uzair, katika hii majalisi ilikuwa kwa Bani Israila alikuwa kwa mtoto wa Uzair. Qad balagha 118 sanatan, umri wake umefika miaka 118, wa 18 sana, na miaka 18 umri wake. Wa banu banihi shuyukh, na watoto wa watoto wake huyu mtoto wa Uzairi pia shekh watu wazima nao, shekh mtu mzima, shuyukh, shekh watu wazima nao. Fanadat hadha Uzair, huyu akanadi huyu mwanamke, hadha Uzair. Fanadat, yule mwanamke akatangaza kupiga kelele pale, Uzairi jamani, huyu qad jaakum, hakika amekujieni. Fakadhabuha, wakamkanusha. Faqalat, akasema yule mwanamke, undhuru, angalieni, fa inni biduaihi rajaat ha ilayya hadhihi alhalatu, mimi hakika yangu mimi kwa dua yake huyu Uzairi hali yangu hii ndio imerudi mimi. Nimeniona nimekuwa na siha, siweza kusimama na macho yangu sasa naona. Fanahadha nnasu, watu wakainuka pale, kuna sasa mambo makubwa. Faaqbalu ilayhi, wakamkabili, wakamwendea yule Uzairi. Faqala ibnuhu, mtoto wake Uzairi akasema, kana li abi shamatu sauda, babangu alikuwa na alama nyeusi vile vile, alama mtu anafanya kama vichujua vyeusi vile usoni, anasema alikuwa nacho alama kama hii. Wapi? Baina katifaihi, baina mabega yake mawili, mithlu hilali, mfano kama mwezi wa maandamo hivi, alama imekaa. Fakushifa, akafunuliwa, au fakashafa, yule jamaa akafunua. Faidha huwa kadhalika, pinde ione ile alama iko vile vile ile shamba. Wakad kana qablu Bukhtu Nasar Baitul Maqdis, na ilikuwa kabla huyo Bukhtu Nasar hapo Baitul Maqdis kulikuwa kuna nini? Min qurra'i Taurati, katika wasomaji wanaojua kusoma Taurati kulikuwa kwa watu ngapi? 40,000 rajuli, kuna watu 40,000 wanaijua ile Taurati kuisoma, wamehifadhi. Walam yakun yawmaidhin bainahum nuskhatun min at-Taurati, lakini wakati huo sasa waliokuwa naye huyu Uzairi, hawa jamaa Banu Israil hawana nuskha yoyote ya Taurati. Wala ahadun yaarifu Taurat, wala kuna yoyote anayejua Taurati, shapotea. Faqara'aha alaihim, yeye Uzairi akawasomea ile Taurati. Fawajaduha, wakaipata ile Taurati. Faaradhuha, ana mimi nimeruka maneno mimi.
Meruka eh? Wala ahadun yarifu Taurata faqaraha alaihim an dhahri qalbihi, akaisoma kwa kimoyo ile Taurati, akaisoma kwa moyo yeye huyo Uzairi eh? Min ghairi an yukhilla minha biharfin, pasina kuharibu herufi yoyote, kaisoma kwa uzuri kabisa. Faqala rajulun min auladi almusabiyin, akasema mmoja katika watoto wale mateka wale, mimman warada Bait al-Maqdis, waliokuja katika Bait al-Maqdis baada halaki Bukhtunasar, baada ya kufa huyo Bukhtunasar, akasema nini? Hadathani abi, amenizungumzia mimi babangu, anjadi, tena naye kaleta habari hizo kapokea kutoka kwa babu yangu, annahu dufina tauratu yauma sabyina fi khabia, imezikwa Taurati siku tuliotekwa sisi, imezikwa Taurati siku tuliotekwa sisi katika khabia, fi karamin, katika khabia Khabia sijui ni pahala kwenye maji kama majabia yale, sijui Allahu alam. Fi karamin, au pahala ambapo kujificha, fi karamin, katika mizabibu, karami mizabibu. Fa in araitumuni karama jadi, mmoja katika wale watu mateka akasema, mkinionyesha mizabibu ya babu yangu, akhrajtuha lakum, nitaitoa ya Taurati iliyozikwa hapo, toleni nyinyi. Fadhahabu bihi, wakenda naye ila karami jadi, kwenye mizabibu ya babu yake. Fafattashu, wakapekura na kutafuta tafuta pale, wajaduha, wakaipata Taurati. Faaradhuha, wakaitoa ionekane pale, bima amla alaihim, kwa kile alichokuwa yeye amekitolea imlai yeye huyu Uzair, bima amla alaihim Uzair an dhahari alqalbi, kutokana na yeye kaisoma kimoyo, sio nao sasa wanayo ile Taurati wanaitazama, je, ndiyo kweli Taurati inasoma hiyo? Au anasema maneno mengine tu. Fama ikhtalafa fi harfin wahidin, haikukhtalifiana herufi moja anayoyasema yeye Uzair na aliyomo ndani ya Taurati, vyote vimekwenda sambamba kama anavyosema anavyosoma. Fa inda dhalika, wakati huo tena, qalu, wakasema huwa ibnullah, ndio alipokufuru hapo Bani Israili, kama alivyosema ndani ya Qur'ani, waqalat alyahudu Uzairun ibnullah, Mayahudi wamesema Uzair ni mtoto wa Mungu. Waqalat an-nasara al-masihu ibnullah, wote wamekufuru hapo, naudhu billahi min dhalik. Subhanahu wa ta'ala uluwan kabira, Mwenyezi Mungu hakuzaa bwana wala hakuzaliwa, na kile alichomsingizia ndio alichokianza mwanzo kukikanusha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an katika suratul Ikhlas, bismillahir rahmanir rahim, qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Anza kujisifu kwanza Mwenyezi Mungu, yeye kwanza ni mmoja peke yake, tena yeye ndio mkusudiwa kwa haja, viumbe wote wanamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid, hakuzaa. Hivyo mtu anazaa kwanza alafu ndio akazaliwa, lakini kalitanguliza lile ambalo watu wanamsingizia yeye, akasema lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala kuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo kumsingizia Mwenyezi Mungu kwamba amezaa ni shirki kubwa na ni kufuru kubwa. Alafu pia umempelekea kwamba eti Mwenyezi Mungu kapata watoto wa kike, wao wana watoto wa kiume. Wao wakiambiwa kibashiriwa mtoto wa kike wanajificha, wanajificha na wanatoa hukumu ambazo Mwenyezi Mungu kishawekea, na wao watahukumu siku ya Kiyama kwa kuwazika watoto wao hali ya kuwa walikuwa hai. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya huyo Uzair mpaka hapo tulipofika. Hapa kamalizia kusema taala Allahu an dhalika uluwan kabira, Mwenyezi Mungu ametukuka na kwamba Uzair kwamba ni mtoto wake, kutukuka kulikuwa kukubwa kabisa. Tutakomea hapo inshallah taala. Kesho tutakuja kuondokea wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Mengine haya nabii huyu anataka kuona vipi Mwenyezi Mungu anahuisha maiti. Tutakuja kusikia inshallah taala kesho. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.